Movie la kutisha la Tuesday kwenye News Basement ya Clouds Digital kwenye YouTube, mimi pamoja na mwenzangu Tay.
Movie linakuwaje kwa mfano? Dan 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 dan. Unajua linavyoanza eh?
Dindi din din.
Linakuwa movie fulani hivi.
Kuna zile soundtrack za kibongo.
Arnold Schwarzenegger anaanza kutokea. Au nani anatokea?
Kuna zile soundtrack za kibongo zile.
Za kibongo eh? Yeah.
Bam bam bam.
Inakuwa yani sasa tatizo za kibongo, utofauti wa za nje na za bongo huko sehemu moja. Ya, unakuta movie ya kibongo inalia ndidididi, alafu kumbe kamtu kanatembea tu kanaenda sokoni. Yani mtu kwenda sokoni na hii, yani unajua kuna ile inaiba attention.
Yaani anaenda zake sokoni. Kuna hiyo moja kaka imeingia. Kuna hiyo moja kaka imeingia.
Eh.
Tin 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 tin. Yaani kama sijui nini.
Hapo yeah.
Lakini jamani, yani anyways sisi yani basi tunajikuta tunakumbuka.
Ah, maisha haya. Yeah. Yeah, sema umenikumbuka leo nitaenda kucheki movie za kibongo. Leo nitacheki. Leo nitajitahidi.
Basi kuna vile vinanda vya ufani afu unakuta mtu usiniache mke wangu.
Nasema. Kuna ile moja sio kwamba kwa kumsema vibaya. Kuna ile ya Ray. Nasema nakupenda. Nipende pia bro. Kweli hivi ndo kiuhalisia wewe unamwambia mtu hivyo kama nasema nakupenda. Ziza, nasema nakupenda.
Tuesday tumechoose kukukumbusha mengi ya tofauti kwenye upande wa movie, lakini karibu sana kwenye News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube.
Yeah.
Mimi naitwa Ziza.
Exactly. Tei ndo huyu hapa. Tei kama Tei, Tei yake.
Tei kama Tei Tei yake. So tunaenda break kidogo, tutakaporejea ni Home Sweet Home Tanzania.
Yeah.
Tumerudi tena kwenye News Basement ya Clouds Media.
Yep.
Asante kwa sababu umechagua kuwa pamoja na sisi. Asante kwa kusubscribe, lakini umemwambia mwenzako, mwambie mwenzake.
Hilo ndo la msingi, yeah. Umesubscribe. By the way, umenikumbusha ulivyosema umemwambia mwenzako amwambie mwenzake ili aweze kusubscribe. Mimi nakumbuka leo najua ni tarehe mosi Disemba, siku ya ukimwi duniani.
Yes. Siku ya ukimwi duniani.
Umemuuliza mwenzako vipi amepima?
Kaijua afya yake.
Anaifahamu vizuri kabisa.
Wewe umepima?
Mimi leo
Haya tuyaache ya mwenzangu. Hatutaki mtu atoke kwenye seti hapa.
Kwa kweli.
Tei bwana, tuanzie Tanzania kama nilivyosema, na kuna mambo mengi ambayo yanaendelea nchini Tanzania, na katika hayo yote Tei, inabidi ujue vyombo vya ulinzi na usalama vinahusika kwa sehemu kubwa sana.
Tanzania. Yep. No. Sana, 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 sana.
Sasa hapa katikati kitengo cha kupambana na madawa ya kulevya walikuwa kimya kidogo, lakini kumbe kuna mambo mengi ambayo wanayafuatilia na walikuwa wanayafuatilia kimya kimya.
Okay. Chini kwa chini. Kimya kimya.
Na siku ya jana mkuu wa kitengo cha kuzuia na kupambana na madawa ya kulevya ACP Alhaji Kabaleke Hassan alitoa taarifa ya raia mmoja wa kigeni ambaye kumbe shughuli zake ni kusafirisha madawa ya kulevya, na kwa wakati wote kitengo cha kupambana na dawa za kulevya walikuwa wanamfuatilia na wamegundua kumbe mtu huyo ambaye amekaa Tanzania kwa muda mrefu na tayari ana mpaka mahusiano na mwanamke ambaye ni Mtanzania, na walikuwa na malengo ya kufunga ndoa.
Oho. Oho. Oho.
Tuende tukamsikiliza ACP Alhaji Kabaleke Hassan wakati alipokuwa anatolea ufafanuzi tukio hilo. Karibu sana ACP.
Za raia mmoja wa kigeni ambaye tangu awali tulikuwa tukifuatilia nyendo zake kutokana na taarifa kwamba anajihusisha na uingizaji na uuzaji wa dawa za kulevya. Kutokana na taarifa hizo, tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu tulipokea taarifa kama raia huyo ameingia hapa nchini na inasemekana ameingia na dawa za kulevya. Tuliendelea kufuatilia taarifa hizo, tukabaini kwamba raia huyo wa kigeni alikuwa ameingia hapa, lakini alikuwa akiishi hapa kwa muda mrefu sana na alikuwa tayari ana mahusiano na mwanamke ambaye ni raia wa Kitanzania na alikuwa amekwisha mjengea nyumba na akitegemea afunge naye ndoa. Na wakati huo huo tulibaini alikuwa na nyumba nyingine tena ambayo alikuwa amepanga na ndiko alikokuwa anaishi yeye, na kuna nyumba nyingine ambayo nayo alikuwa amepanga lakini ilikuwa inalindwa tu na mlinzi.
Tei, nadhani utakuwa umemsikia ACP eh?
Nimempata ACP. Sijui nisemeje, lakini mimi ni moja kati ya watu ambao since nakuwa ni mtu ambaye huwa anayasema vibaya sana madawa ya kulevya na watumiaji wake.
Kuna zile unajua utotoni, usiseme wewe, usiseme hivi, hayatakukuta wewe, usiseme. Mimi nilikuwa nawaambia watu toka utotoni kwamba yani mimi nitayasema vibaya na hayatanikuta na sitafanya chochote. Yani nilikuwa niko naisema wazi hiyo na nairudia tena kuisema. Yani mimi nikikuta mtu kachanganyikiwa kawa mwehu kwa ajili ya matumizi ya madawa ya kulevya, sitaacha kumsema. Yani mimi nadhani kwenye hili naomba nionekane nipo tofauti, niko mbaya kidogo. Siogopi kusema kwa kuogopa kwamba eti labda na mimi kuna siku nitakuja kutumbukia huko. Hell no.
Okay.
Kwa hiyo napenda ambavyo serikali yetu inafanya kazi, napenda ambavyo watu wanazidi kuvumbuliwa na kukamatwa kama hivyo. Sema mwamba kaamua anzisha na mahusiano kabisa nini.
Ndio nitaka kusema ina maana kabisa na mipango ya ndoa ilikuwa tayari.
Ilikuwa tayari.
Sasa jaribu kuwaza huyu ndugu yetu alikuwa anajua kama Shemela anafanya hiyo kazi au
Sitaki kuisemea sana lakini as you know, familia ni kitu kikubwa sana Ziza.
Yeah.
Yaani mfano mimi nikioa sidhani kama au kama mpaka nafika hatua ya kutaka kuoa sidhani kama mke wangu nitakuwa namficha vitu vingi. Almost mnavyokaribia kuwa mwili mmoja mtakuwa mnashare vitu vingi.
Sana.
Yaani utajikuta kama sio kujua zote ila zaidi ya 80% ya siri zako anaweza kawa anazifahamu. Kwa hiyo kuna mawili. A, anafahamu, B, hafahamu.
Hafahamu.
Kwa hiyo what as long as wako mikononi mwa vyombo vya sheria, vyombo vya usalama na ulinzi na kila kitu, wache wao ndo watatupa jibu la moja kwa moja.
Kweli. Sawa, tena kwa stori hiyo kutoka Tanzania mi sitaki tena kuendelea na stori nyingine, lakini kwa sababu pia si tuendelee tu, nikupeleke tu sehemu nyingine.
Yeah, okay. Tanzania. Kwa tunaunganisha.
Tuunganishe bwana, safari yetu iungane kidogo.
Tunaenda kudondokea wapi?
Twenzetu Iran.
Iran. Okay, that's great.
Ukitazama vyombo vyote vikubwa duniani, stori kubwa inayoendelea ni kuhusu mauaji ya mwanasayansi Mohsen Fakhrizadeh ambaye siku ya Ijumaa akiwa mashariki mwa mji wa Tehran, msafara wake ulishambuliwa kwa risasi nyingi, na kuna gari moja kwenye msafara huo lilipuka kwa bomu, na gari alilokuwepo Mohsen mwenyewe lilishambuliwa risasi nyingi, na kuna gari moja kwenye msafara lilipuka kwa bomu na gari alilokuwepo Mohsen mwenyewe lilishambuliwa na risasi nyingi sana.
Wow.
Vyombo vya ulinzi na usalama kwenye taifa la Iran wanasema wanaishuku Israel na mataifa ya magharibi kuhusika na mauaji hayo, kwani ndio mataifa yanayopinga mpango wa Iran kutengeneza nyuklia, na mwanasayansi aliyeuawa Mohsen alikuwa ni mtaalamu wa masuala ya nyuklia.
Okay. Ya nuclear.
Kuna mambo mengi yamekuwa yanazungumzwa kuhusu kifo chake, lakini kuna taarifa nyingine imetoka leo na inasema huenda waliomuua walitumia teknolojia ya remote control, kwani kuna baadhi ya taarifa muhimu za tukio hilo zinakosekana.
Okay. Vita kubwa ya mataifa makubwa duniani ni vita ya kiuchumi kwa namna yoyote ile.
Yes.
Yaani unajua, achana na hizi vita za wenyewe kwa wenyewe, ila mataifa makubwa duniani yenye nguvu duniani, vita kubwa ni kiuchumi. Ukiachana na uchumi wenyewe kwenye engo tofauti tofauti, ukija kwenye masuala ya mafuta, kwenye masuala ya nuclear ambayo inatumika kwenye vitu vingi kama ulinzi au kama silaha, lakini pia kwa ajili ya kugenerate power ya vitu vingine. Kwa hiyo nani anataka kuonesha ubabe wa kuwa na nuclear? Kwa sababu inatumika kama silaha, lakini pia inatumika kwa ajili ya kugenerate power zingine ambazo zinasababisha maendeleo makubwa katika nchi husika. Kwa hiyo sitashangaa kukutana na vita kama hizi. Lakini sasa
So na kwa hiki cha Mohsen ambacho wanasema inashukiwa kwamba wametumia remote control, ni kwamba itakuwa walikuwa wanamstudy siku nyingi, wanamfuatilia, wamefanya research siku nyingi sana kuona nani ambaye anaweza kaipeleka nchi yao sehemu fulani na nini, wakaamua
yeah, sehemu fulani. Alafu kama hiyo ya kusema kuna baadhi ya data zinapotea kutumia remote control, mara nyingi inakuwaga ni zile ambazo haupigwi direct, not direct exactly, lakini wapigaji hawawi eneo ulilopo.
Hawapo eneo la tukio.
Eneo ulilopo, yani ni hizo through drones au vitu vingine ambavyo ndo vinaenda direct kufanya mashambulizi.
Hayo mambo ya movie movie.
Tumetoka kuzungumza hapa matitititi. Kwa hiyo sometimes unaunganisha dot.
Tunakuwa
Kuna vitu unaviona huku unakuja unakutana navyo kwenye maisha ya kiuhalisia, basi vitu vingine vinaenda.
Kabisa kabisa. Na kwa taarifa hiyo kutoka Iran, naomba tu break kidogo, tutakaporudi tutaenda Marekani hapa hapa kwenye News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube.
Kwa leo ni kimataifa zaidi. That's great.
Tuesday na tumechagua hivyo, na kwa sababu ilitoka kimataifa tukaenda Iran kidogo. Sasa hivi tunaporejea hapa, nataka nikupeleke Marekani.
Yeah.
It has been a long time hatujaenda kule.
Marekani. Yeah. Kwa Joe. Unajua sasa though bado hajaapishwa, si ndio?
Joe Biden.
Lakini ndio inaeleweka. Yaani kwa mjomba Trump taratibu taratibu.
Ako anamalizia malizia bata.
Uncle Trump anaendelea tu, afu bado anaendelea kucheza gofu lake kama kawaida. Yaani yeye hata hana stress kwa sasa.
Hajali wala nini.
Anaenda anapiga zake gofu, anarudi zake Ikulu, maisha mengine yanaendelea, anafanya zake biashara, inakuwa great.
Sawa. Sasa rais mteule wa Marekani ambaye anasubiri kuapishwa rasmi mwezi Januari, Joe Biden, kwa bahati Mbaya alitaka apitie majanga kwenye kipindi hiki ambacho anaelekea kukabidhiwa ofisi.
Ha.
Ilikuwa ni siku ya Jumamosi, Mheshimiwa Biden alikuwa nyumbani kwake na alikuwa anacheza na mbwa wake anaitwa Meja, na kwa bahati mbaya aliteleza kwenye ngazi na kuvunjika sehemu ndogo ya mfupa wa mguu. Mtaalamu wa afya kwenye kituo cha afya alichoenda kupata matibabu wamesema ni sehemu ndogo sana ya mfupa iliyovunjika na anahitaji kiatu au kiti maalum kwa matibabu ya wiki kadhaa na atarudi kuwa sawa.
Jamani, hata haya simkute makubwa yakimkuta.
Mkubwa,
Unajua wakati unaanza amevunjika sehemu.
haya mambo.
Mimi akili yangu sijui nawaza nini. Niliwaza tu mzee anaweza kama amevunjika kiuno. Sijui kwa nini niliwaza kiuno.
Yaani nakushangaa, yani ninajua.
Sijui.
Lakini sasa haya mambo asije akawa sio ule utaalamu fulani ambao sio kwamba upo Kiafrika tu, inawezekana hata kule manjegeka manjinjirinji, vikao vya usiku.
Kwamba labda kule na kwenyewe wamefanya mambo yao, kamati za ufundi zime ablakadabla. Aya, bwa, umeona sasa mtu kavunjika mguu. Sasa mambo sitaki kuamini hivyo, lakini kama alikuwa anafanya michezo ya kawaida kwa sababu saizi macho ya taifa la Marekani yapo kwake kwa namna moja ama nyingine, ulinzi tayari ashapewa mpaka sasa, yeye pamoja na makamu wake, yani mpaka sasa wana ulinzi mzuri tu kama taifa limetoa. Kwa hiyo sijui kama hata huo kuna hayo mambo mengine sasa ili wapewe na huo ulinzi mwingine, mimi sijui. Good enough, serikali nyingi ulimwenguni huwa haziamini haya mambo kama ambavyo serikali yetu pia haiamini haya mambo, si ndio? Ya, kwa nataka kuamini hata wao pia haya mambo hawayaamini. Nataka kuamini hivyo.
Kwa kweli basi tunamwombea aweze kupona haraka na arejee kwenye hali yake ilivyopoa, tumuone kasi yake naye pia itakuwaje.
Zile chapa chapa zake alichokiahidi kwa wananchi wake kweli kitatekelezeka.
Kabisa kabisa.
Alichokuwa anakisema juu ya mataifa ya nje ya Marekani atatekeleza. Zile sera za kama nchi na dunia kwa ujumla zitafuatwa, ndicho ambacho watu wanatamani kukiona, wanatamani kuona ile kasi yake.
Kabisa kabisa.
Sasa sijaanza kuvunjika tena mapema saizi, wakati watu hawajaanza kuona kasi yake tena.
Akaanza kuvunjika mguu, akaja akavunjika na moyo kabisa, kaona mbona unanijaribu.
Unaanza kuvunjika viungo vya nje unavunjika na moyo. Na mambo mazito haya.
Asante sana, ilikuwa ni story kutoka Marekani inayomhusisha Joe Biden ambaye ni rais mteule wa taifa hilo. Na kwa upande wangu mimi naomba nikamilishe na story hiyo hapo, lakini tukavute pumzi kidogo, tutakaporejea Tei atatupitisha kwenye haya aliyokuwepo nayo.
Okay. Tuvute kweli pumzi sasa.
Mama Amina,
Mama Amina.
Mama Amina, mama
Hapa najibu kimoyomoyo. Hivyo nafahamu ambavyo huwa wanajibu hii Mama Amina. Emi nipe afu nikujibie kimoyomoyo. Na huku natoa mguu na nipe tena. Piga Mama Amina penda kwa hiyo ni ya kwangu sasa. Kwani umeelewa nimesema nini? Si nini nimesema Mama Amina wewe au?
Jamani, hii nyimbo imekuja kwa sababu wakati tuko hapa on set tukakumbuka Marioo pia ameachia nyimbo yake mpya.
Ya Marioo ambaye yuko na Sho Madjozi, bonge moja la ngoma by the way, burudani moja nzuri kabisa.
Ehe.
Yeah, amefanya kitu kizuri sana Marioo this time.
Yes, alikuwa zake South Africa huko nini.
Hii ngoma, yeah, naiona club hii ngoma ikiwa na bang, ni miongoni mwa club bang ambao tumesogezewa kwa sasa.
Alafu sasa pale DJ kama DJ Diomi au DJ Zero au DJ Jazz
Mama Amina na fade out. Anawasikia watu
anawaachia wana
mama hapo anapandisha Mama Amina wewe, hapo anapiga fedha chini, watu sikia kule watakachokuwa wanajibu. Kwa yeah, hicho watakachojibu ile Mama Amina unajibu Mama Amina we. Yeah, kwa sababu Mama Amina na unajibu Mama Amina we.
Mama Amina we.
Wengine achana nayo. Sasa Ziza, baada ya ushindi wa Simba Jumapili, kuna mambo mengi sana tumeona yanaendelea. Kiukweli watu wamefurahi sana, shangwe limekuwa kubwa sana. Mmoja kati ya watu waliofurahi sana ni bosi wao, namzungumzia Bwana Mo. Yeye alianza kwa kuwaposti mashabiki wa Simba wakiwa happy na baadaye alikuja kuposti video akiwa sehemu anaruka sarakasi, na video hii imeonekana kuleta gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii.
Mo, jamani.
Hivi umeicheki ile video? Ana dunk ile, ana dum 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 dum.
Sema si mwana mazoezi yule, kwa fresh.
Ya kajamaa kana mazoezi, kamekaa vizuri, piga mazoezi vizuri kabisa. Mwili umejengeka kimazoezi kabisa, anaruka zile sarakasi pale. Nimeona kwenye comment moja kuna mtu akasema sasa huyo
Sasa Mohamed unachokitafuta.
kuna mbili, kuna moja Mohamed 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 unachokitafuta.
Mohamed chonde chonde Mohamed.
Hiyo achana nayo. Alafu hivyo unajua Mohamed Wanyakyusa ndo wanaita sana hivyo Mohamed wanaita sana. Mimi na babangu mdogo alikuwa anaitwa Mohamed, Mwenyezi Mungu alikwisha mchukua, alikuwa anaitwa Mohamed pia. Ukiachana na hiyo, watu wakawa wanasema sasa huyo ni MD anafanya mazoezi anaruka sarakasi hivyo. Wewe Tei wa Buza hata kichura tu huwezi kuruka, unatafuta nini bro? Unasingizia nini? Hebu tena tucheki video vile ambavyo Mo alikuwa anafanya na imetrend sana mitandaoni.
Tumeicheki Ziza, eh?
Yes.
Cheki video.
Mwenzangu CEO yuko flexible.
Si, yani mwenyewe MD mwenyewe anafanya vizuri sana.
Yuko flexible. Mbona sasa umekata?
Sasa mimi tena hiyo sasa umeitazama wewe.
Sasa si yuko flexible.
Sasa unataka na mimi nianze kuitazama kwa jicho unalolitazama wewe.
Kwani mimi
Ziza, wewe unaitazama kwa jicho lako.
lipi jicho langu lipi?
Hilo jicho.
Sasa ushakuwa jicho langu sasa.
Ha.
Mimi nimesema yuko flexible.
Sawa, mimi sikatai, lakini kwa wewe unavyotazama wewe ya kwako.
Na ukumbuke kauli yangu nimesema tangu mwanzo anafanya mazoezi, ni mwana mazoezi.
Vyote unaviona, mimi sikatai.
Ehe.
Umenikumbusha kuna dada mmoja alikuwa yeye afuatilii mpira. Ila alikuwa kile ikifika ikiwa anacheza tena kipindi kile Ronaldo anachezea Manchester United. Ikifika tu yeye anamjua Ronaldo peke yake. Kwa akifika anashangaa. Sasa baadaye ukimuuliza mbona umeconcentrate sana? Ila ule msuri wa Ronaldo ule. Yaani ukiangalia ule mguu ule. Kwa hiyo yeye anachoangalia, aangalie mpira. Yaani anaangalia tu, anamwangalia Ronaldo, okay, msuli ule upaja.
Sasa wewe naona unataka kutafuta sababu zako.
Sasa ndo nataka kuuliza na wewe, sijui kama ulikuwa unakiona kitu kingine kwa Bwana Mohamed bwana.
Mimi
Amejengeka kimazoezi umesema.
anafanya mazoezi na yuko flexible.
Anaruka sarakasi. Yeah.
Ukifanya mazoezi unatarajia nini?
Yes, he is. Yeah, he is.
Sasa hiyo jicho langu ambalo unalisema wewe
Mimi nimeona sarakasi tu vingine.
Mohamed yuko flexible.
Mimi nimeona sarakasi tu, vingine sijaona. Wewe umeviona. Mama Amina wewe.
Mama Amina.
Na tukiachana na story hiyo, baada ya kifo cha Diego Maradona kuna mengi yamekuwa yanaendelea. Moja ni kuhusu daktari wake ambaye alichukuliwa na polisi kwa ajili ya uchunguzi, na jana tumeizungumza hapa vizuri kabisa Ziza, si ndio?
Yeah.
Sasa ni jambo jingine kuhusu ushangiliaji wa Lionel Messi alipofunga goli kwenye mechi ilikuwa ni dhidi ya Osasuna dakika 73, kwani alivua jezi na akabaki na jezi nyingine ya inaitwa Newell's Old Boy, katika klabu ambayo Diego Maradona alicheza wakati anamalizia karia yake ya soka, na ni klabu ambayo yeye Messi alichezea akiwa na miaka 13 kabla ya kuchukuliwa na kwenda Barcelona.
Okay.
Sasa tatizo ni kwamba jezi hiyo ya Old Boys ilikuwa imechapishwa na Adidas wakati Barcelona ikiwa chini ya udhamini wa Nike. Kwa hiyo kuna mkinzano wa kimaslahi hapo.
Kati ya Nike na Adidas.
Sasa Nike wanaitaka Barcelona kulipa faini ya pound 2700 kwa kuitangaza brand ya Adidas kupitia kwa Lionel Messi ambaye alikuwa kaonesha, na kuna picha mbili nimeona mitandaoni watu wanaziunganisha hivi.
He? Sasa itakuwaje? Kumbe bwana kukosea sio uongo tu.
Yeah, haya mambo.
Hasa na maana yeye naye hakujua kama huwezi kuchanganya hivyo vitu viwili.
I don't know.
Au ni ule moyo msukumo kwamba anataka kufikisha tu kwamba
Nataka kufikisha ujumbe. Yeah, nataka kufikisha ujumbe.
haya mambo haya.
Ni kuwa makini sana na hii kitu inaitwa brand. Yaani unajua masuala ya brand haya ukiyachukulia poa mambo yanakuwa mazito. Mzaa mzaa unaweza kukuta wanajiondoa hawa. Nike wanajiondoa kwa Barcelona. Kwa hiyo sijui kitakachotokea chochote utakutana nacho hapa kwenye News Basement. Kama kuna mabadiliko yote, kuna nani amepigwa nini, nini kimetokea nini, nini kimemkuta Messi na Barcelona yake, Adidas wamesema nini, Nike wamesema nini, yote utakutana nayo hapa hapa kwenye News Basement. Mie nisiongee sana Ziza kwenye upande huo, naomba nikomee hapo, lakini naomba ni promise kitu. Kuanzia kesho rasmi tutaanza kuzungumzia Road to Miss Tanzania.
Ehe. Kabisa kabisa, pisi kali za taifa.
Peace kama peace. Tutaanza kuzidiscuss hapa na shughuli nzima vile itakavyokuwa.
Yes, na good thing ni kwamba nilikuwa na ugeni jana, nilikuwa ni mwenyeji wao hapa mjengoni, kama clip zitapita picha.
Ya walikuja mjengoni hapa watoto fulani hivi.
Niliwapokea, walipata bahati pia kukutana na Tei, lakini issue ilikuwa ni kuwafanya watembee sehemu tofauti.
Tukazungumza nao nikawaelezea mjengoni hapa.
Tumeenda radio, tumeenda TX hapa TV, tumeenda newsroom, tumeenda digital department, tumeenda editors room. Yani wamefanya tour hapa mjengoni na wameenjoy.
Kile wale watoto wamepata kila kitu kasoro kitu kimoja tu kwenye maisha yao hawajapata mpaka sasa. Namba yangu ya simu.
Hey, sasa wewe
Nasikitika sana. Yaani watoto wamepata kila kitu, ni wazuri, wanapendeza, wana vipaji, hawana namba yangu ya simu tu.
lakini namba yako ya simu
Nimepata sonono la moyo.
simple, naomba wapatie namba ya simu ya Tei jamani, hao piskali za taifa.
Piskali za taifa, na tutaanza kuzungumzia kuhusiana na hiyo siku ya itakuwa ni Jumamosi ziti ya kuanzia kesho tutaanza kuidiscuss hapa na kuwaona warimbwende mapis peace kama peace za taifa ya na vitu vingi kutoka hapa.
Yes. Peace kama peace. Basi Tei, mimi nakushukuru sana.
Aha, ni kweli.
Tunashukuru pia wote ambao wanatutazama, lakini wasisahau kukumbuka kwamba ile video
Ya umetisha. Vile gani?
sijui wanaiangalia kwa jicho lako au I don't know.
Ile ya MD. Ile ngoja kwanza, ni package maalum kwa Ziza.
Lakini
Ziza kuna namna anaangalia video. Unajua Ziza ana jicho la tatu. Kwa kuna kitu anakitazama kwa jicho la tatu. Kwa video kama ile anatazama kwa jicho la tatu.
Mimi macho haya hapa mawili, natazama kwa macho mawili. Jicho la tatu yani kwa fikra ya zaidi. Kwa unaitazama pia kwa fikra ya zaidi Ziza. Wewe umenikata jicho moja hivi. Jicho la mama mwenye nyumba kwamba umelipa kodi. Mbona unanicheka?
Hivi unakula kuku umenilipa kodi blaza. Blaza unaingia na pisikali ndani kwangu umenilipa.
Ndio, umenilipa kodi? Ya, na jicho moja hivi heavy. Sijui kama kuna mwingine anaona kwa jicho la Ziza au jicho langu, it's okay pia.
Drop your comments, tutapita nazo kesho. Asante sana kwa Haugens Kisanga, our own cameraman ambaye anahakikisha kwamba unakuwa unatuona vyema kwenye News Basement.
Yeah. Cameraman.
Asante pia kwa Raisa Mtitu, producer wetu. Shout out sana kwako wewe ambao umesubscribe.
Hilo ndo la msingi sana kusubscribe.
Aha.
Lakini usisahau kupima. Mimi ukweli ni kwamba leo ni siku ya ukimwi. Ukweli ni kwamba leo sijapima, nisidanganye, but nitakuja na majibu hapa hapa. Ziza nao kapime.
Hey.
Au wewe umeshapima? Kapime.
Nina kilo ngapi sijui?
Tupime. Ah, ukimwi.
Ah, ukimwi.
Ah, jamani nazungumzia kilo.
Ah.
Ah.
Trust me, mimi nimepima.
Umepima.
Yes. Nimepima and I thank God.
Unalinga umepima? Unaikumbuka hiyo?
Hey, unalinga tena.
Umepima. Man, till next time.
Bye bye.